Uchaguzi wa mwaka 2013 ulisheheni kinyang'anyiro cha idadi ya wapiga kura, mrengo wa Jubilee kwa wakati huo ukionekana kuwazidi wanaCORD kwa idadi ya wapiga kura waliosajiliwa katika ngome zao za kisiasa.
The governor and all protocol.
Kinara wa CORD Raila Odinga akionekana kufahamu fika umuhimu wa usajili wa wapiga kura ambao umeratibiwa kuanza tarehe 16 Januari hadi tarehe 15 Februari mwaka ujao.
The elections will be won or lost in those 30 days. Winjo maber?
Ikiwa amefika miaka hiyo 18 hajapata ID, asaidiwe haraka apate ID, ajisajili kama mpigaji kura. Tunataka kura ya wote.
Tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura zaidi ya milioni 6 katika shughuli hiyo kwenye kaunti mbalimbali nchini. Kwa sasa sajili ya wapiga kura ina wapiga kura milioni 14.3. Haya yanajiri huku kinara mwenza wa CORD Moses Wetangula akidai kuwa Jubilee inapanga njama kubadilisha sheria za uchaguzi katika kikao cha bunge la kitaifa Jumanne ijayo ili kujinufaisha.
Ili ile yote yenye tulikuwa tumepigania na tumepitisha waharibu, ndio ile usalama sheria mpya ilikuwa imepatia wananchi ipotee.
Tumewapa ilani nikisimama hapa Gusiland ya kwamba kama ile maandamano ilikuwa serious, ile inakuja itakuwa even more serious.
Swala la ukaguzi wa sajili ya wapiga kura, kandarasi ambayo imetolewa kwa shirika la KPMG, linaendelea kuzua joto la kisiasa, wapinzani wakieleza kutokuwa na imani na shirika hilo. Sam Gituku, Nipashe Jumapili.